Kuzungumza. Leo Simba tunapokwenda kurudisha ufalme wetu, hatuwezi kuwazungumzia vishata mtaa hawa. Nne. Mbona sasa tuzungumzi?
Wamechezea pia Town
Hey, Victor wamechezea nne.
jana
Jana
na timu ya hapa hapa mjini ya Kigamboni.
Kibada FC. Hey, goli la kwanza kafunga Shukuru Njajija. Shukuru Njajija ndio kafunga goli la kwanza. Mbona sasa tusemi? Sasa jua kutiangatianga mpongote kuibalange mikongo ni neno la kindengeleko. Anasema umehangaika sana hapa ulipofika, sasa umefanyaje? Umefika.
Hapo ulipofika umefika. Mimi nadhani mkate yako ni Mikoi Kisugu, mwanachama na shabiki wa Simba mkubwa hapa Tanzania. Leo kuna mengi ambayo yamejiri kwa watani wa Simba Sports Club, tutagusia huko, lakini hata kwa Simba Sports Club wenyewe ambao wako katika kujiandaa na msimu mpya mwaka 2024 2025 wakiwa pale Misri. Mikoi Kisugu, ubaya ubwela.
Ni maneno magumu sana, ni maneno ya Kibantu sana, lakini ni maneno ambayo yamekwenda kuamsha hali na hali kwenye klabu ya Simba. Ni maneno ambayo yameletwa na msemaji wetu. Amechukua neno la Kiswahili akachukua neno la Kibantu, maana yake Kibantu na kwenda kuzungumzia kwenye lugha ya Kizaramo, akayaweka pamoja, akasafiri nayo. Leo maneno ya ubaya ubwela ndio yamekuwa maneno yanayozungumzwa sana katika jamii ya Kitanzania kuliko ni jambo lingine lolote. Lakini niwaambie hawa, sisi hatuzungumzii ubaya ubwela maana yake kimaneno, tunazungumzia ubaya ubwela maana yake tunakwenda kwenye uasilia wa vitendo. Ni slogan ya Simba ambayo imekwenda kuamsha hali ya kupambana kuona namna ambavyo tunarudisha imani ya wanasimba, tunarudisha mataji ya wanasimba. Kwa hiyo waandishi wa habari, mnapozungumzia ubaya ubwela mzungumzie kwa uzito, na njoeni siku ya Simba Day, siku ya wiki ya Simba, tutakwenda kuonyesha kwa namna ambavyo upana na ukubwa wake maneno ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kuelekea siku ya Simba Day, wiki ya Simba Day, unadhani ya kwamba hii ndio inaenda kuwa kauli mbiu ya siku ya Simba Day?
Hii ni slogan ambayo tunatembea nayo kwa muda. Kauli mbiu ya Simba inajulikana, Simba nguvu moja. Lakini hii tunachukua kama nini nimesema? Tunachukua kama ni slogan ambayo inakwenda kuamsha hali ndani ya klabu ya Simba. Leo hii hata wachezaji wa Simba ukiwakuta lugha yao moja tu, wanazungumza ubaya ubwela.
Ubwela.
Ukikuta viongozi wa Simba kauli moja tu, ubaya ubwela. Ukikuta mashabiki wa Simba kauli moja tu, ubaya ubwela. Wanachama wa klabu ya Simba kauli moja tu, ubaya ubwela.
Kile ambacho kinaendelea katika pre-season mkiwa nchini Misri katika mji wa Ismailia, tumeona vile ambavyo matukio mbalimbali jana kwa kwenye session ya mazoezi ya kuogelea kwenye swimming pool. Kuna mengi yanazungumzwa kutokea huko. Tumeona vitu vikiwa vinageuzwa geuzwa. Nadhani mpaka sasa hivi Simba hakuna mchezo wote wa kirafiki ambao wamecheza. Kuna vitu vinazungumzwa, Simba akacheza mchezo wa kirafiki na timu fulani, kafungwa mabao 6-2, wengine wanazungumza kafungwa matatu hivi. Mbona hata mwalimu Yanga rafiki yako mkubwa ameposti hiyo akisema hii vipi kuhusiana na hizo taarifa ambazo zinazungumzwa kutoka huko.
Unajua Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hawa baadhi ya watu wengine ulivyowazungumza ndivyo ambavyo walivyolelewa. Lakini ukweli kama ulivyozungumza mwandishi, hakuna mechi yote ambayo klabu ya Simba ilicheza. Simba toka wafike kule, programu ya mwalimu anafanya mazoezi kwa siku mara mbili, lakini hakuna mechi ambayo Simba waliocheza na timu nyingine yoyote. Haya ni maneno ya kuzusha, ni maneno ya kinafiki, ni maneno ya kiusharati. Lakini sisi kama Simba kwa ukubwa wetu tunaamini kuzungumziwa ni jambo la msingi, ni jambo la busara. Hakuna pre-season ambayo Simba amekwenda kuiweka mahala hawa bila kukaa kuzungumzia Simba kwamba imecheza mechi na kufungwa magoli mengi. Haitustui, haitupi pressure. Kilichokuwepo sasa hivi wanajua Ubwela namna ambavyo wanavyokuja na kuwafuata, na ndio maana wao wanajaribu kutengeneza propaganda ambazo hazina msingi wala hazina maana.
Unadhani kwa nini kila Simba inapoenda katika pre-season kuna taarifa? Mwaka jana mlikuwa Uturuki tukasikia mara 14-0 Simba kafunga. Unadhani kwa nini kila Simba inapotoka kwenda kwenye pre-season hizi mengi yanazungumzwa, hasa kunakuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa kwa ubaya, mmefungwa mengi mara hivi mara vile.
Waswahili wanasema mkubwa jalala. Yaani maana yake unapokuwa mkubwa kuna mambo mengi yatakutokea, lazima uyakubali. Kwa hiyo sababu kubwa umeuliza kwa nini tunazungumza kwa ukubwa wetu. Leo kama hujazungumza klabu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika, utakwenda kuizungumza klabu gani?
Unasema Simba
Waandishi nyinyi mashahidi, content ya sasa hivi ukitaka lazima uizungumzie nini? Simba. Taarifa sahihi ukitaka lazima uizungumzie nini? Simba. Hawa sisi hatuchukui muda mwingi kuwazungumzia wao, wao wanachukua muda mwingi kutuzungumzia sisi, na sisi ndio tunavyohitaji hivyo tuzungumziwe, ili brand yetu isogee kwa mbali zaidi.
unataka useme upande wa pili hakuna content, ndio maana mwalimu Yanga anayetaka content ya Simba.
Unazungumzia nini?
Sio hapo kina Chama.
Unakwenda kuzungumzia Zaita Music wazee?
Hapo kina Chama kule
Chama cha nini? Chama cha waombaji au chama cha nini?
wanaenda kuishtaki klabu wewe.
Brother, leo hii nimesema ili ukitaka kupata content lazima uizungumzie Simba kwa ukubwa wake na kwa ubora wake. Na ndio maana kila mwaka wewe mwenyewe umekuwa shahidi, nyinyi waandishi wa habari, yako maneno vishakunako yanakuja mtaani yanazungumzwa. Wakae wakijua slogan ya Simba tunakuja nayo, ubaya ubwela. Wao jana wamecheza mechi wamepigwa goli 4. Mbona sasa tuzungumzi?
Wamechezea pia Victoria
Hey, Victor wamechezea 4
jana
jana.
na timu ya hapa hapa mjini ya Kigamboni
Kibada FC. Hey, goli la kwanza kafunga Shukuru Njajija. Shukuru Njajija ndio kafunga goli la kwanza. Mbona sisi hatusemi? Sasa yeye kama mtaalamu wa kuzungumza, mwalimu anajua imekuwaje kajua jambo la Misri ameshindwa kujua habari ya Victown. Na mechi yenyewe bahati mbaya kambi tu la Victown, lakini mechi wamecheza nyuma Kurasini pale Uda, ndio mechi ilipokwenda kuchezwa.
pamoja na wakina Chama wote mastaa wao.
Wote wamekula 4-2. Goli la kwanza kafunga Shukuru Njagija. Goli la pili wamejifunga.
Wenyewe mabeki wamejiingiza wenyewe.
Lakini sisi tunasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ukubwa wa Simba sasa hivi hatuna sababu ya kuzungumzia vizuruhuda hawa. Yako mambo makubwa Simba tunahitajika kuzungumza. Viko vitu vya msingi Simba tunahitajika kuvizungumza. Leo Simba tunapokwenda kurudisha ufalme wetu hatuwezi kuwazungumzia hawa vishata mtaa hawa. Na ndio maana mentali za sasa hivi ya watu wa Simba, kikubwa ambacho kiko katika kichwa chao, wanasubiri mambo mawili tu. Mangapi? Mawili. Cha kwanza wiki ya uzinduzi wa Simba, cha pili Simba mwakao tumehitaji jezi design gani watu wanataka kuvaa kwenda kusherehekea nazo. Kwanza ndio tunavisubiri hivyo. Tukishamaliza hivyo viwili, tunakwenda kwenye Simba wiki. Tukimaliza Simba wiki, tunakwenda kuzungumzia ngao ya jamii. Hapo ndo tunakuja na ile slogan ya Dile Kaja.
Okay.
Tukimaliza ubaya ubwela, tunakuja na slogan ya Dile Kaja.
Jile kaja. Hiyo Adile kaja, hiyo nyingine.
Adile Kaja. Nenda kamtafute Mzee Mtito atakwambia na maana gani.
Sasa hiyo Adile kaja ndio nini hiyo?
Yaani tukimaliza Simba Week, slogan tunakwenda katika mchezo wa ngao ya jamii, slogan inatumiwa Adile Kaja. Adile
Hicho kinini hicho Kizalani?
Bantu hicho shehe. Nenda msanga kungele pangala soma pangala Kiingereza kwa dibibi.
Kisugu, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu ni mwafaka wa Lameck Lawi. Najua jana ndio ilikuwa shauri lake linasikilizwa, lakini pia kukapelekwa mjadala mwingine kwamba Mwamba Lusaka kwa upande wake naye pia amepeleka mashtaka kwa kudai ya kwamba mpaka sasa hivi bado hajapewa ile release letter ya kumruhusu yeye kuwa mchezaji rasmi wa Yanga ambaye atachezea Yanga kwa msimu ujao. Nikasema Simba vipi? Inashtaki kuhusiana na Lawi na yeye inashtakiwa. Kuna tatizo gani ndani ya Simba katika kipindi hichi?
Hakuna kesi ya Simba aloshtaki TFF kuhusu chama. Propaganda hizi hamna. Hakuna. Hakuna kesi ya Simba
Takiwa.
Wala kushtakiwa hamna. Hii propaganda ambazo watu unajua, ngoja nikwambie. Mimi nimesikiliza hiyo story. Unajua kuna story nyingine ukizisikiliza mtu mwelewa, mtu wa football, unaachana nazo. Ni kweli kanuni sasa hivi unapoingia kwenye TMS lazima uwe na release letter ya mchezaji kule ambako alikofanyaje, alikotoka. Maana yake FIFA wameweka hizi kanuni ili kuondoa mpishano na mashaka na uhalali wa mchezaji. Kanuni zipo zinaeleza klabu isipotoa release letter, unayo mamlaka ya kwenda kuwataarifu chama. Kuna kesi hapo. Unapokwenda kukitaarifu chama husika, maana yake chama kinakwenda kujiridhisha kama huyu mchezaji kweli hana mkataba. Wao wanatoa release letter kama chama.
Lakini chama alipeleka kweli TFF.
Nimesema hakuna apeleke kwa kosa lipi? Hakuna kesi iliyokuwepo pale Lameck Lawi, Coastal Union dhidi ya Simba Sports.
Na mpaka sasa hivi inaendaje?
Kesi imezungumzwa siku ya jana, yaliyotokea kusikia kama jinsi ambavyo mlivyosikia, mawakili wa Simba kwa mujibu wa taratibu za sheria na kanuni walimkataa mwenyekiti wa kamati ya hadhi na haki za wachezaji.
Baada ya siku ya jana. Kwa nini?
Sheria zipo, na hii yote kwa sababu inakuja, kuna kitu kinaitwa interest. Maana sijui mimi Mzalamu Kiingereza ndio sawa, sijui nitaje.
Ah, ndo Kizalamu chenyewe. Hicho ndo Kizalamu chenyewe.
Mimi nakwambia siku wewe bato ukinikuta mimi nimepiga koti niogope. Ili koti halivaliwi tu shehe.
Vitu vinakuja.
Kwa sababu ya interest, na yeye anahusika katika ule mkataba, na yeye anahusika kama mwanachama wa Coast ambaye alikuwa hai, na ndio maana mawakili wa Simba kwa mujibu wa sheria walimuomba ajivue kwa mwenyekiti. Mzee wangu ule mzee Sudi maskini, kwa sababu anajua taratibu za sheria, hakutaka kubishana, akanawa mikono. Lakini baada ya hapo akajenga hoja, akasema mmenitoa kwenye mwenyekiti, lakini bado nina haki ya kimsingi nami kuwa mjumbe katika hichi kikao. Akaambiwa pia sheria haikutaji kuwa mjumbe kwa sababu katika mikataba yaonekana na wewe ulihusika. Out. Mzee yule kwa sababu anajua taratibu za sheria akaenda nje. Brother.
Kwa mambo yanaendea vizuri mpaka sasa. Baada ya siku ya jana mambo yanaendea vizuri, kuna uwezekano wa Lameck Lawi kuvaa uzi mwekundu na mweupe wa Simba Sports.
Wekutianga tianga mpongote we ibalange mikongo we kuibalange. Unajua kutianga tianga mpongote kuibalange mikongo ni neno la kindengereko. Anasema umehangaika sana hapa ulipofika, sasa umefanyaje? Umefika.
Hapo ulipofika umefika. Mimi nadhani kikate.
Sasa sijamaliza.